Wanaiwahi mapema. Lakini tatizo sasa, wagonjwa wetu wengi wanakuja wameshachelewa.
Daktari Marijani amefahamisha kuwa bado hakuna takwimu sahihi ya watu wanaoishi na saratani, lakini watu 124 hugundulika kila mwaka, na jumuiya hiyo ina mpango wa kuandaa daftari maalum ili kuwasajili na kujua idadi yao Unguja na Pemba, huku akizitaja saratani za kishingo ya kizazi na matiti kuwa ndio zinazoongoza hivi sasa.
Inarithishwa na ni saratani mbili ambazo zinaathiri sana wanaume na upande wa wanawake, tezi dume kwa upande wa wanaume na saratani ya matiti kwa wanawake. Kama mama mzazi ama baba mzazi alikuwa amepata saratani ya tezi dume, basi wewe ni rahisi kuipata ile saratani katika umri mdogo zaidi. Lakini watu bado hawajajenga, anahisi kumnyima mtoto soda ambayo ni tamu ni makosa, kwa hiyo anapelekea. Lakini vyakula hasa watoto ambao wanashauriwa kula ni matunda pamoja na watu wazima.
Amebainisha kuwa changamoto kubwa iliyopo ni kuchelewa kwa wagonjwa hospitalini, ambapo asilimia 70 ya wagonjwa wanaopokelewa katika hospitali huwa tayari wamekwisha chelewa na kuathirika kwa kiasi kikubwa, huku akizitaja sababu kuu kuwa ni uvutaji mkubwa wa sigara, matumizi ya pombe na bidhaa za tumbaku. Baadhi ya wanachama wa jumuiya hiyo wakaiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuweka mkazo wa ziada kudhibiti saratani kama ilivyo kwa magonjwa mengine, wakitolea mfano ukimwi na ugonjwa wa malaria.
Wanawake wengi kwanza wanatakiwa wajipime afya zao, wajigundue mapema. Ukigundua mapema ile tatizo linatibika vizuri, na kila likizidi tatizo kuwa kubwa, kwa kweli linakuwa halitibiki kikawaida.
Yangu tunatoa wito kwa serikali itupe nguvu maradhi yasiyoambukiza, kensa, kisukari na presha, kama alipowapa nguvu maradhi ya malaria, ukimwi na kifua kikuu.
Ndugu Omar Mohamed kutoka kitengo cha maradhi yasiyoambukiza cha hospitali ya Mnazi Mmoja amesema hospitali hiyo inatambua ukubwa wa tatizo na mikakati inaandaliwa kupambana na maradhi hayo, ikiwemo utoaji wa elimu na upatikanaji wa vipimo vya kisasa hospitalini hapo. Nikiripoti, mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.